Mheshimiwa Naibu Waziri, jitahidi kama dakika 7 hivi, jitahidi kukimbia kimbia.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa ni kushukuru kwa kunipa nafasi ya kujibu baadhi ya hoja ambazo zimechangiwa na waheshimiwa wabunge, na pia ni washukuru waheshimiwa wabunge wote waliotoa mchango wao. Na Mheshimiwa Spika, utaona kwamba wengi wa waheshimiwa wabunge wametoa michango ya kujaribu kuboresha na kuendeleza sekta yetu ya madini, na wakitambua kwamba ni moja ya sekta ambazo kama ikisimamiwa vizuri ni kweli kwamba itachangia pato la taifa kwa kadiri ya malengo yaliyo katika sera. Lakini pia ni sekta ambayo katika nyakati ambazo hazitabiriki inaweza ikawa ndiyo sekta mkombozi kwa ajili ya kuchangia uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, nitaanza na hoja ya mgodi wa WDL ambao ni kweli kwamba umeacha uzalishaji kwa muda, lakini Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kuacha uzalishaji kwa mgodi huu wa WDL ambao serikali ina hisa inatokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, kwa sababu janga la COVID-19 ndilo ambalo lilipelekea kuanguka kwa soko la almasi, kwa sababu walaji wengi wa madini haya ya almasi walikuwa wako katika lockdown, na kwa jinsi hiyo wakawa wameshindwa kununua almasi na soko la almasi likaanguka. Na hata hivi tunavyoongea ni kweli kwamba soko hili halijatengemaa sana, na hivyo linakuwa ni sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Lakini nipende kupokea maoni ya Mheshimiwa mbunge kwamba Wizara ya Madini itakuwa bega kwa bega na kusaidia kuwezesha WDL ili kuweza kupata fedha katika mabenki yetu. Na Mheshimiwa Spika, tukupe tu taarifa kwamba katika siku za karibuni mabenki yetu ya ndani yamepata mwamko mkubwa sana wa kuona kwamba biashara ya madini ni biashara inayolipa, na wao wameanza kuwekeza fedha katika sekta ya madini. Hili jambo halikuwa huko nyuma, na tukubali kwamba maisha ni dynamic, maisha yanakwenda. Hatimaye mabenki yetu yameelewa kwamba wanaweza wakakopesha wachimbaji na wao pia wakapata faida, na Wizara ya Madini iko nyuma ya mgodi wa WDL na tunaamini kwamba wataweza kufanikiwa. Mheshimiwa Spika, nipende kuongea pia hoja ya Geological Survey ambayo imechangiwa na wabunge wengi pia, kwamba Geological Survey ndiyo taasisi ya serikali ambayo inaweza ikafanya utafiti na hatimaye kutoa takwimu na ramani za kuonyesha wapi madini yalipo. Mheshimiwa Spika, nipende kusema tu kwamba pia serikali imeendelea kutambua umuhimu wa GST, na katika mwaka wa 2020-2021 GST ilipewa fedha maalum kiasi cha shilingi bilioni 3.3, na fedha hizi zilielekezwa katika kuboresha miundombinu ya maabara, vifaa vya ugani, ilipewa magari 6, lakini pia na vifaa vya kuratibu matetemeko ya ardhi na vifaa vya jiofizikia. Na kwa mtindo huo basi GST imeendelea kujizatiti kuona kwamba itaendelea kufanya utafiti na kutoa taarifa za awali na kutoa ramani ambazo kimsingi zinapatikana pale GST, na wawekezaji wakubwa wale ambao sasa wanaweza wakaja wakaleta taarifa zinazokata feasibility study, wanaweza wakatumia taarifa hizo za awali na hivyo na ramani na hatimaye kuwapa wawekezaji wakubwa ili tuendelee kupata madini mengine yaliyotafitiwa vizuri kama ambavyo Mheshimiwa mbunge wa Ngara amesema kwa ajili ya tin, tungsten, iron pamoja na madini mengine. Mheshimiwa Spika, pia katika habari ya utafiti wa GST, ni kweli kwamba utafiti katika hifadhi zetu umekwisha fanyika mahali mahali, na hivi tunajua kabisa mahali ambapo kuna madini katika hifadhi za Selous, Rungwa, Moyowosi, Lukwati, Kigosi, na hivyo wizara itawasiliana na Wizara ya Maliasili na Utalii ili kuweka utaratibu bora wa kuendelea kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais ili tuweze kufanya uchimbaji katika maeneo haya ya hifadhi huku tukizingatia usalama wa mazingira ya hifadhi.
Mheshimiwa Spika, nipende pia kusema kwamba tayari GST imeona umuhimu wa changamoto za wachimbaji wadogo, kwamba sio wote wanaoweza kufika Dodoma na kuleta sampo zao kwa ajili ya kufanya analysis katika maabara. Na kwa jinsi hiyo tayari GST imeanza kupeleka huduma za maabara na jiolojia katika maeneo ya Geita na Chunya kwa kuanzisha ofisi za muda, na zoezi hili litakuwa endelevu ili kuendelea kupeleka huduma katika maeneo ya uchimbaji. Mheshimiwa Spika, napenda pia niongee hoja iliyoletwa na mbunge inayohusu helium gas. Ni kweli kwamba katika Ziwa Rukwa tunao wingi wa gesi ya helium, na wakati mwingine ni tujue tu kwamba iko katika hatua ya utafiti wa kina, maana utafiti hadi kufikia uzalishaji lazima upitie hatua. Kwa tunapoongelea gesi ya helium, ni kweli kwamba mwekezaji yupo, kampuni ya Helium One ipo, na walikwisha kufanya utafiti ule wa preliminary, na sasa wako katika infill drilling. Infill drilling ni kuonesha kwamba baada ya kuona kwamba mashapo yapo, sasa wanaenda katika hatua ya kuthibitisha. Sasa wakimaliza hapo ndipo wanapoweza wakaja na feasibility study ambayo sasa ndiyo itatuonyesha jinsi uzalishaji utakavyofanyika. Kwa hiyo ni kweli kwamba helium gesi ipo, uzalishaji haujaanza, na kabla ya uzalishaji kuanza ni kweli kwamba wizara itatoa semina elekezi kwa watu wanaozunguka maeneo ya uzalishaji ili kwamba waweze kunufaika na gesi hii ya helium. Mheshimiwa Spika, pia wabunge wameongelea juu ya kwamba hatujaanzisha migodi mipya siku za karibuni. Ni kweli, na kwamba pia tumekuwa na utegemezi sana juu ya madini ya dhahabu. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe mfano kidogo ambao unaweza ukaleta perspective katika eneo hili. Tuna madini ya aina nyingi. Mheshimiwa Spika, makaa ya mawe tani moja ni dola 45. Kilo moja ya dhahabu ni milioni 140. Kwa vyovyote vile wawekezaji watapeleka fedha zao katika madini yanayolipa. Kwa hiyo kwa msingi huo ndiyo maana dhahabu imeendelea kuattract investment, kwa sababu ni madini yatakayolipa na kurudisha fedha haraka, na kwa jinsi hiyo yameendelea kuchangia kwa wingi katika pato letu linalotokana na madini. Lakini Mheshimiwa Spika, ninapenda kuamini kwamba kwa kuingia ubia na Tembo Nickel tutaingiza aina mpya ya madini katika uzalishaji wa nchi yetu. Lakini pia napenda kuamini kwamba serikali inafanyia kazi katika utoaji wa leseni mpya mbili siku za karibuni, ambayo ni mradi wa Nyanzaga ulioko Sengerema kwa Mheshimiwa Tabasamu, lakini pia na mradi wa Rare Earth ulioko Songwe. Kwa kuingiza hivi pia tutaanza kuingiza maingizo mapya ya uchimbaji na uzalishaji katika nchi yetu.
Asante Mheshimiwa Profesa.
Mheshimiwa Spika, naomba kuunga hoja mkono.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana.